Bwana shemeji, nina shida na wewe. Mambo vipi?
Wow, fresh shemeji.
Uko poa?
Safi vipi shemeji?
Unajua nyinyi wasanii mna mambo ya ajabu sana. Yaani shemeji, nimepata taarifa mbaya nyumbani ni kwamba wewe unamtesa sana dadangu, alafu mimi one time nilikuwa single nyumbani.
Namjua bebi wangu anionyeshe kwa kidole.
Lakini nimepata na message kibao nimetumiwa mpaka nimerudi. Shemeji, niko nakusaka kwa hali na mali. Shemeji, mbona unamtesa dadangu?
Fanya kama unasusa, unasusa we paka chini
Sasa kuvuruga kwako mimi kunahusiana nini na dadangu?
Mimi kuandika mistari inanisumbua sana. Yaani dada yako kwanza pale nyumbani nimekaa kaa boshen.
Sasa mimi hiyo mistari na kumpiga dadangu inahusiana nini? Kumpiga dadangu ni tofauti na hiyo mistari yako. Kwani hiyo mistari mimi inanisaidia nini? Shemeji.
Yaani dada yako nimemfundisha kama ukoo unasumbua sumbua sana.
Somba vocha wala inogi bwana.
Shemeji, naomba nitoe humo. Mimi naomba nitoe kwenye ukoo.
Wewe mwenyewe unasumbua sana shemeji yangu miau.
Nitoe mimi pamoja na baba na mama, hebu tutoe. Sisi hatusumbui. Sisi watatu hatusumbui kwenye ukoo. Baba, mama pamoja na mimi. Hata dada. Dada unamtesa kwa sababu gani?
Shemeji unazingua dada yako anasumbua sana.
Shongonoa, lwajishongonoa.
Anasumbua nini dadangu? Unajua ndio maana
Piga vote baki, lakini dada yako nikifika nyumbani mimi hayusho. Ushaelewa?
miosho nini?
Dada yako mimi hayusho kwanza. Oh, usinivuruge shemeji.
Najikuta pesi kali, mbona dela umeazima.
Kama dada yangu usinizingue.
Shemeji, shemeji sikia.
Shemeji usinivuruge.
Sikia, sikia shemeji, sikia. Mimi raundi hii nikis